Power of understanding, nguvu ya ufahamu. The power of understanding. The level of our life is determined by the understand we carry. Kiwango cha maisha kinaamliwa na kiwango cha ufahamu ulionao ama uelewa ulionao juu ya maisha. Kila mtu amezaliwa ana uwezo. Uwezo huu ni Mungu alitupatia tangu alipotuumba. Huo uwezo uliomo ndani yetu usipoendelezwa, matokeo yake huwa ni mtu kudumaa. So for you to develop your capacity you need understanding. Kwangu mimi na wewe, ili tupate kuendeleza uwezo ambao Mungu ametupa ndani yetu, uwezo wa kufanya mambo, uwezo wa kufanya vitu, ni lazima tujiendeleze katika ufahamu. Mithali 4 mstari wa 7 anasema bora hekima, basi jipatie hekima. Nikasema naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Kumbe ufahamu una gharama, ufahamu una gharama, ufahamu unahitaji ugharimike kuupata ufahamu. Anasema bora hekima, basi jipatie hekima, lakini kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Kinachotutesa ni ufahamu. Kama ufahamu wetu utabadilika, tutapata njia rahisi ya kuendesha maisha, njia rahisi ya kumwendea Mungu, njia rahisi ya kuishi maisha matakatifu. Why are we struggling with sin? Because we have no understanding. Hatuna ufahamu. Ndio maana tunateseka na dhambi, ndio maana tunahangaika na dhambi. Ufahamu ni kitu cha muhimu katika maisha ya wanadamu, kama petroli ama mafuta, ile dizeli au petroli ilivyo ya muhimu katika gari, kwamba mafuta yakikosekana gari haiwezi ikawaka. Ukishapata ufahamu juu ya jambo unalotaka kwenda kulifanya, itakurahisishia namna ya kwenda kulifanya. Na changamoto tunayoipata katika wakati huu, tuna ufahamu wa tangu tunazaliwa. Tusome vitabu, hatutafuti dunia iko wapi sasa. Unafanya biashara, you don't just, you are going as you want yourself. Unafanya mambo kama unavyotaka. Jiendeleze. Kuna mambo unahangaika nayo, changamoto ni ufahamu, mpendwa. Mithali sura ya 3 mstari wa 5. Na Biblia Kiswahili imetuambia akili, Biblia ya Kiingereza imetuambia ufahamu. Kwa tuchukue kwamba ni ufahamu. Anasema tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Maana usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Automatic hapo ulipo una ufahamu wako. Ufahamu wako wewe mwenyewe umezaliwa nao, uko hivyo. Hata kama ungeambiwa ufanye jambo, utalifanya kwa namna yako hiyo hiyo, according to your understanding. Vile Mungu anavyolifahamu hilo jambo ndivyo unavyolifahamu wewe. Kama ni tofauti, basi utafute ufahamu wa Mungu. Ndio maana sasa soma hilo andiko la Waraka kwanza Yohana 5:20. Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili. He has given us understanding. Ametupa ufahamu ili tumjue. Kwa ni ufahamu tunaopata utokao kwake ndio unaotusaidia kumjua, wala si ufahamu wetu, bali ufahamu. Kwa kama Mungu atakuwa ni Mungu kwako, atakuwa Mungu kutokana na kiwango cha ufahamu ulichonacho juu yake. Sasa anakuambia hivi, wewe mtumaini yeye, wala usitegemee ufahamu wako. Hii inatuadhirisha kwamba kuna ufahamu wa mwanadamu na kuna ufahamu wa Mungu. Ndio maana katika kitabu kile cha Isaya 55 mstari wa 8 anasema maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa Mungu ana mawazo yake na sisi tuna mawazo. So now kwa wewe kumuona Mungu, kwa wewe kumjua Mungu, unayahitaji mawazo ya Mungu, unauhitaji ufahamu wa Mungu. Hakikisha kila siku unajifunza kitu kipya. Kama unahitaji badiliko la kiroho, badiliko la kiuchumi, badiliko la kimaendeleo, badiliko la kila eneo. Huwezi kuwa unaomba kama ulivyokuwa unaomba mwaka jana ukutarajia matokeo ya mwaka huu. Utakachokutana nacho leo sicho ulichokutana nacho jana. So unahitaji ufahamu wa leo. Dunia imefika hapa, kuna namna inaendesha mambo. Lazima umtafute Mungu katika mahali ambapo dunia imefika. Go and change your mentality. Nenda kabadili ufahamu wako. Kuna namna biashara inafanywa sasa, mtafute Mungu katika namna hiyo. Anasema usitegemee huo ufahamu. Kwa nini? Yeye ana ufahamu wake. Kwa hiyo ni vizuri tukautafuta ufahamu wa Mungu. Ndio maana katika andiko hili hapa ametuambia hivi, nasi tuwajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa ufahamu kwamba tumjue yeye Aliye wa kweli. Ametupatia ufahamu upi huo? Ametupatia akili. Akili ipi hiyo? Ni akili ya kiungu. Ufahamu wa kibinadamu unakupa matokeo ya kibinadamu. Ufahamu wa kiungu unakupa matokeo ya kiungu. Ikiwa Mungu ni kweli, maana yake unaipewa ile kweli, unafanyika hiyo kweli. Na maandiko yanasema katika Yohana sura ya 8 mstari wa 32, anasema nanyi mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka. Mungu alimwambia Sauli kwamba kwa kuwa umelikataa neno langu, kwa kuwa umeyakataa maarifa yangu mimi, na mimi nimekukataa wewe usiwe mfalme. Kuyakataa mawazo yangu ni kunikataa mimi. Je, ni aina gani ya ufahamu ama maarifa ninayoyahitaji katika maisha yangu? Maono ulionayo ndiyo yanayoamua aina ya ufahamu ama maarifa unayoyahitaji. Kwa hivyo mimi ni mchungaji, maono ni kumtumikia Mungu, ni kuhubiri Injili. Wewe jifunze, vipo vitabu jinsi ya kunasa wateja, soma. Kwa maono ulionayo ndiyo yanayoamua aina ya ufahamu unaohitaji. Una maono haya, tafuta watu waliofaulu katika hilo eneo, kaa nao. The outstanding of life is determined by your understanding. Uimara wa maisha yako unaamriwa na uimara, unaamriwa na ufahamu ulionao. Anasema enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyewaloga? Kumbe akili ya mtu inaweza ikarogwa. Akili ya mtu inaweza ikarogwa, ukafanya mambo pasipo kusudia, ukashangaa unavipa vitu kipaumbele ambavyo havina msingi katika maisha yako. Sema Baba, katika jina la Yesu, eneo lolote ambalo sina ufahamu, ama ufahamu wangu uliibiwa, ama chochote kimechukua ufahamu wangu, chochote kilichokamata ufahamu wangu, kinachoongoza akili yangu, kisichokuwa cha kimungu, kiniachie kuanzia leo. Chochote kinachochukua muda wangu kwenye ufahamu wangu, nashindwa kuwaza vyema, nashindwa kuyatafuta mawazo ya Mungu, najitenga nacho kwa jina la Yesu. Chochote kilichoathiri ufahamu wangu kiniachie, kiachie, kiachie, kiachie. Chochote kilichochukua ufahamu wangu kiachie mawazo yangu, kiachie akili yangu, kiachie mawazo yangu. Hebu anza kuomba, anza kuomba. Hebu anza kuharibu chochote ambacho kimechukua nafasi kwenye akili yako. Unashindwa kufanya maamuzi, unashindwa kujifunza, unashindwa kumtafuta Mungu katika jina la Yesu. Chochote kilichokamata mawazo yangu, kilichokamata fikra zangu, kilichokamata mawazo yangu, imeandikwa, enyi Wagalatia msio na akili, msio na ufahamu, ni nani aliyewaloga? Reketeriata imbrodobrediata rebara demande rebro indaliprokobredemande rekabara debrodomonderiata. Inatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila ufahamu uliorogwa, kila aliyekamata ufahamu, yeyote aliyekamata akili yako, usiyatafute maarifa ya kiungu, akuachie.
The Light Bearer.